Haya ndugu zangu, karibuni sana kote ambako mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yenu hapa Rajabu Akili Kabonga ambaye niko nakurusheni haya matangazo. Tuko tarehe 27 mwezi ni wa tatu mwaka ni 2026. Kumbuka hii ni Baraka1 TV 6, Baraka1 TV 6 ama unaita B1 6, na tutakuwa tuna mambo mingi, sio mingi sana lakini ni mengi vile vile kwa sababu yatakuwa yana ukubwa wake, kuzungumzia yote ambayo yamefanyika kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa jijini New York ambako tumeweza kusikiza asubuhi kwenye Amka na Baraka1 TV, lakini hatukupata nafasi ya kuweza kusikiliza yote in details. Nitakuja kukuletea baadhi ya dondoo hapa na pia nitagusia kidogo kuhusiana na CENCO. Yeah. Jana kulikuwa kuna press conference ya CENCO na Abbé Nshole aliweza kugusia kuhusiana na changement ya constitution, lakini suis désolé juu ya kuzungumzia pia kuhusiana na sudanisation. Yes, Nshole alisema kidogo, ila alizungumza tu kwamba changement ya constitution huko article yenye ina permettre revision ama changement ya constitution, na pia kuko mavipengele vingine vyenye vile vile havistahili kuwa change ama kuwa révisé selon pia constitution. Donc alitaka kuonesha kwamba rais anaweza kuinitier changement revision ya constitution yote inawezekana, tofauti na jinsi watu wako wanapiga ngenga nyingi hapa kulingana na hili swala. So kwa hili hapa niliweza kuencourager Nshole, nikasema angalau alijirudia akiwa kama mzee wa koti, mzee wa kanzu, angalau alijirudia kidogo na kupata kuelewa kwamba Kongo tunaweza kufanya vitu bila kuingiza politiki katika kila jambo. Naona juu nchi yetu hii ilikuwa kuwa kila kitu ambacho mtu anaweza kufanya unakuta politiki ndio iko inakuwa kunivo moja ya juu. Hatuwezi sema tuinisie kama wananchi tuishi tufanye vitu il faut tu politiki ndio itawale. Alors ile ilikuwa ni défi kubwa sana ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwa hatua hiyo Abbé Nshole aliweza kurefleshiri mzuri. Sasa tutazungumzia sudanisation eh? Ya, hii ni jambo, sudanisation ni jambo moja kubwa. Hapa kuko context mbili zenye nitazungumzia. Sudan. Sudan kuko makabila makubwa Sudan DC hapa nazungumzia wa Sudanese, kuna Wadinka na wa makabila za Sudan. Yes, nitazileta hapa. Kuna Riek Machar, pia kuna Salva Kiir. Na hawa wote kila mtu iko na kabila lake. Na hizi kabila za Sudan ndo kabila ambazo ziko zinafanya Sudanisation, ndo ziko zinapigana Sudan. Unaona bana? Sasa ndo sasa uje uangalie wenzetu gisi waliweza kutofautisha kati ya Sudan yetu ase kati ya Sudan yetu, kati ya RDC na Sudan yenye inaweza yenye imejitenga. Unaona bwana? Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo yetu kila wakati. Aya, tukisema sema tuanze kwanza na hili swala la Nations Unies.
Swala la Nations Unies. Kumbuka kulikuwa kuna kikao ambacho kimefanyika maeneo ya New York ambako serikali ya Marekani ili itaka tena kwa mara nyingine serikali ya Rwanda kuambia kwamba wanafikia hatua ambayo kila wakiambiwa jambo wanashindwa kulitekeleza. Wanatakiwa waondoke mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haraka iwezekanavyo. Kwa nini serikali ya Marekani imekuwa ikizungumza na bila kufanya vitendo ambavyo vitaisukuma Rwanda iweze kufuata kanuni ambazo ni za direct licha ya masanction, lakini bado Rwanda seem like ingali na kitu kenye inaona kwamba itanufaika nacho kwa kuendelea kubaki DRC. Sio naeleweka pale. Rwanda itanufaika na kitu kwa kuendelea kubaki DRC. Ni kitu gani ambacho Rwanda itaendelea kubaki nacho kubakia DRC? Ni ile kuendelea kuchuma dhahabu na manufaa mengine, mali zingine mbalimbali ambazo ziko ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hilo lishakuwa wazi na limeeleweka na limezungumziwa mara kwa mara na limesemwa mara mingi. Lakini kile kilinishangaza ni nini? Ni kuona kwamba licha ya Marekani ilisema katika hicho kikao cha Umoja Mataifa, Rwanda ilikataa kwamba sisi yanayoendelea Kongo wala hatuhusiki nayo. Umeona ndugu zangu, kwamba yanayoendelea kule sisi hatuhusiki nayo, haiku yetu hiyo, ni ya Wakongomani ebo peke ndo inabaangalia, mesisi haituangalii. Representante wa MONUSCO mu RDC amechukua nafasi naye ya kuzungumza. Wote context yao ni ile ile moja ya kuishinikiza Rwanda iweze kufuata resolution zote ambazo zimeweza kuongelewa na Nations Unies juu ya kuweza kujiondoa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, y compris aussi réouverture ya aéroport ya Goma pamoja na ya Kavumu. Unaona? Kwa hiyo kenye kinachosubiriwa hapa sasa hivi ni nini? Licha ya Rwanda kukataa vile, ila nilipenda intervention ya représentant wa Congo jinsi aliweza kuintervenir na kuweka mambo yote noir sur blanc. Unaona? Wakati aliweka mambo yote noir sur blanc, ikafanya Rwanda iweze kupata aibu moja kubwa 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 mno. Unaona? Kubwa kubwa mno. Na hiyo aibu ambayo walipata ndio imefanya sasa hivi Rwanda kuanza kuona sura mpya ya yenye yako na kuja kufanyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii sura mpya ni nini? Sura mpya ni kwamba régime yenye iko actuel haiko ile régime ya lele mama, haiko ile régime ya kusema kwamba itabeba mtu kwa mgongo. Ah ah. Unaenda huku, sisi tunapita kushoto, tunakutanana kule, tunazungumzia kule kule meza moja, na ukweli unajulikana. Sasa kitu kenye watu wako wanashindwa kuelewa ni kwamba licha ya ripoti zote za Nations Unies, baexpert wote wa Nations Unies, watu wote maarufu ambao wamefanya utafiti wa kina, ripoti zao zinaanguka kwamba Rwanda iko DRC, zaidi ya wanajeshi 5,000 6,000 wako mle ndani. Sasa wewe ni nani ambaye utakataa hilo kwamba Rwanda haiko mle ndani? Kwa Hiyo yote ambayo Rwanda ilikuwa inakataa mle ndani, walikuwa wanaonekana kama ni wanajichoresha tu wao wenyewe, lakini ukweli ni kwamba wako ndani na wameweza kuambiwa kwa kufumba na kufumbua, wanatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Haiko kunégocier, lazima waende, lazima waende. Aya.
Depuis la présentation du dernier exposé au Conseil en décembre 2025, le Bureau conjoint des Nations Unies pour les droits de l'homme a continué de documenter de multiples graves violations et des exactions, notamment violences sexuelles liées au conflit, commises par des groupes armés et des acteurs étatiques. Les femmes et les enfants restent affectés de manière disproportionnée. Les cas de déplacement forcé, d'assassinats arbitraires, d'enlèvements, de violences sexuelles demeurent très nombreux. Depuis décembre 2025, 173 cas de violences sexuelles liées au conflit ont été confirmés, qui ont affecté 111 victimes, principalement des femmes et des filles. Et nous le savons, ce chiffre que n'est la partie émergée de l'iceberg. Qui plus est, dans ces zones, les restrictions imposées à l'accès de la MONUSCO continuent d'entraver sa capacité de surveiller, d'enquêter, de notifier ces violations telles que le prévoit le mandat du Conseil. Parallèlement, les zones contrôlées par les AFC M23 nous montrent que les défenseurs des droits humains, les journalistes et la société civile restent confrontés à des intimidations et à des détentions arbitraires. Je souligne l'alerte lancée le 8 mars par le Bureau conjoint des Nations Unies pour les droits de l'homme sur des cas d'esclavage sexuel et la situation des enfants nés de viol, soulignant l'urgence d'une action coordonnée et d'une réponse internationale pour mettre un terme à ces crimes et faire en sorte que les coupables rendent des comptes. Parallèlement, le travail forcé des enfants reste source de vives préoccupations dans les sites d'extraction minière artisanaux. Des enfants utilisés notamment aux fins de l'exploitation illicite qui alimente par ailleurs le conflit. À cet égard, nous réitérons notre disposition à soutenir le gouvernement pour l'aider à parachever la charte contre l'instrumentalisation des enfants à des fins politiques, électorales et liées au conflit. Monsieur le Président, alors que la situation sécuritaire reste instable, la situation humanitaire a considérablement changé. 6,4 millions de personnes sont actuellement déplacées à l'intérieur du pays, dont près de 4 millions dans les provinces de l'Est, sans oublier 4,3 millions de personnes de retour. La crise humanitaire est encore exacerbée par l'insécurité alimentaire, qui en 2006 devrait toucher 26,6 millions de personnes, soit environ un quart de la population du Congo. Si les efforts actuellement déployés au plan humanitaire restent essentiels, ils sont insuffisants et se trouvent aggravés par les problèmes significatifs en matière de financement. Cependant, l'action humanitaire à elle seule ne permettra pas de régler les problèmes, notamment alors que les acteurs humanitaires restent ciblés. 10 incidents ont été signalés depuis décembre 2025. Récemment, l'assassinat d'un membre du personnel de l'UNICEF dans le cadre d'une frappe contre sa résidence à Goma est venu nous rappeler de manière tragique et inacceptable les risques que courent ceux qui œuvrent pour sauver les vies. Les civils et les travailleurs humanitaires ne sont pas des cibles et pourtant, lorsque la violence éclate, ce sont toujours les plus vulnérables qui paient le plus lourd tribut. Ces actes doivent être condamnés sans équivoque et les responsables doivent rendre des comptes.
Président, distingués membres du Conseil, pour conclure, je souhaite réaffirmer que la paix et la sécurité de l'Est de la RDC exigent un engagement collectif renouvelé. Le peuple congolais, qui endure depuis trop longtemps les violences et l'exploitation illégale de ses ressources, mérite que la paix et une gouvernance responsable deviennent enfin une réalité. J'appelle les parties à honorer leurs engagements afin de combler le fossé entre la diplomatie et la réalité sécuritaire. Et j'invite les conseils à agir avec fermeté pour prévenir de nouvelles souffrances et sanctionner les auteurs d'abus. La MONUSCO restera, quant à elle, résolument engagée aux côtés des civils.
Ndugu zangu, Nataka niwaambie kwanza hii kitu moja yenye iko hapo.
Je vous remercie.
Nitakupatia Groupe za Kiarabu ambazo ziko ku Sudan du Nord na Sudan ya katikati. Donc Sudan du Nord na Sudan Centre. Hapa tunaingia mu terme ya Sudanisation ili tusiconfondre kati ya Sudan na RDC. Musuda ku Nord kuko Bajalin. Sawa? Jahalin ni groupe ya Waharabu ambao wanakaa Sudan du Nord, ambao wao wanaoccuper rive ya Fleuve Nile. Huko pia Washaigiha. Washaigia vile vile ni Waarabu wa Sudan du Nord ambao nao pia wana nguvu kubwa Sudan. Kuna Danagala, kuna Bagara, sawa, kuna Kababish, kuna Rashahida, kuna Beja, kuna Nuba, kuna For, kuna Nubie, kuna Bertis, kuna Falata. Hawa ni watu wa Sudan du Nord. Sasa kwa nini nafikia huu kote? Sudan du Sud tuko na kina Dinka, kuna Nur, kuna Shilluk, kuna Zand. Hizi ni maethnie za Sudan du Sud. Dinka, Nur, Shilluk na Asand. Hizi za Sudan du Sud ni weusi. Weusi. Hawa Sudan du Nord ni Waarabu na wengi wao asilimia kubwa ni Waislamu, wanapratike Kiislamu. Hawa Sudan du Sud ni weusi na wanapratike madini mbalimbali. Kuna Waislamu, kuna Bamitonde, kuna banini hivyo. Sasa na hata katika Uislamu wao pia wawa wa Sudan du Sud wako wanabaguliwaga na Wasudane wa Nord. Koma ilifikia nchi hii kugabulika ya Sudan. Nchi ya Sudan iligawulika kwa sababu reserve mingi ya petroli ya Sudan kwanza iko mu Sudan du Sud, lakini wenye wako wananufaika na ile petroli ni wa Sudan du Nord. Sawa? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, uongozi wa Sudan ulikuwa unaenda wapi? Kunor. Waarabu ndio walikuwa wanaongoza Sudan miaka yote. Sasa hile ikacréer guerre ya makabila, guerre za ukabila na rangi, ndo Sudan ikagawanyika. Baada ya Sudani kugawanyika, tuelewane pale, tuelewane vizuri. Sudan kugawanyika, hao ambao walibaki Sudan du Nord wakabakia kule, walokuja Sudan du Sud weusi, kuna makabila ya Dinka, kuna Nuer, kuna Shilluk na Azande. Katika Dinka, Nur, Shika na Azande kuna kabila mbili kubwa ambayo ni Dinka na Nur, kabila ya Salva Kiir na kabila ya Riek Machar. Hawa viongozi wawili wakaanza kupigania madaraka, Salva Kiir na Riek Machar. Salva Kiir ndo president actuel, Riek Machar alikuwa vice president wake. Bakaenda bakakorogana tena, akaingia mpori, hivyo hivyo hivyo, wao kwa wao ni kuwindana. Ndo vita yenye mpaka leo hii inajikuta iko mu Sudan du Sud, ni vita ya ukabila. Donc sudanisation hapa iko sababu inaenda iko ni guerre ethnique, tandis que RDC hatuna guerre ethnique. Koma Congo itajigawa hivi wakati hatuna vita ya ukabila? Unaona kwenye échec ya ile sudanisation Mkongo haitakuwa na nafasi. Eske Mkongo tuko na vita ya ukabila? Hatuna vita ya ukabila. Ushasikia Mkongo anampiganisha nani Tshisekedi juu ni Muluba? Useme kwamba Mubembe asimame aseme si Babembe tuna Tunapigana na régime ya Tshisekedi? Hakuna. Ukija kuangalia ni maintérêts personnel ndio zenye ziko zinapiganisha vita ya Mkongo, maintérêts ya watu, regroupement politique, parti politique iko frustré, walikuwa ku gouvernement wakawatoa, walidétourner, wakaweka pembeni, wakawaécarter, ile ina créer problème na watu wanaanza kufanyaje? Wanajikuta wanachukia, wanatengeneza opposition na mwisho siku wanaanza kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita ya Kongo haiko ni Wakongole ndio wanaitaka. Leo niambie mkongomani gani mwenye anataka Kongo tupigane juu ya pouvoir? Hakuna. Mais vita yenye ililetwa nje ni agression. Tandis que wa Soudanais haikukuwa agression, hii ilikuwa ni guerre interne. Unaona? Ni vizuri kuwa najicultiver, ni vizuri kuwa nasoma vitabu na kufata historia, zinasaidia watu wengi kuelewa mambo mingi. Naona ndugu zangu, vita ya Mkongo haiko Kongole ndo alileta. Unaweza kuniambia, hebu niambie, vita ya Bunagana ya M23, vita ya AFDL nani alileta? Vita ya RCD, vita ya CNDP, wanani wenye walileta hizi vita kama sio wa étranger? Ni wa étranger. Kwa hiyo sie Kongo kwenda mu angle wakisema oh, Sudanisation, Kongo haiwezi kuwa kama Sudan. Kongo haiwezi kugabana kama Sudan juu hakuna mkongomani yoyote mwenye anasouhaiter Kongo igawanyike. Na kama ni balkanisation, sawa, tutagabula nchi mu contexte gani? Sawa, tutagawa nchi mu contexte gani? Kwa sababu tuambiane ukweli, hata tukitaka leo sie hii kwamba nchi hii tuigawe, Est ya Kongo tugawe ibakie kivyake. Nasemaga hivi kila siku, haiko ndo solution ya sisi kupata amani hata kidogo. Et d'ailleurs Kongo ikisema seme igabulike mara mbili, sisi wa ku Est huku, sababu tutaenda sisi huku Goma, Bukavu, Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Kisangani, si ndio? Ya partie moja hivi ya Tshopo itakuja Manyema, Tanganyika, Lubumbashi. Eske tutaweza kuishi na uta Lubumbashi nda Wakatange? Haitawezekana. Na wao pia watapenda Katanga tena ijigawa. Unaona juzi sasa itajigawa pa utasikia tena après tu miezi 6, miezi 3, sécession de Katanga. Wakatanga nao wanasema sisi ifo tujigawa, na hata kijigawa vile vile gizi tu unasema mara kwa mara Bakatange tena wako wao wataanza kukamatana na sisi pia hapa Nord, Sud Kivu, Manyema, Ituri tutaanza tena pia hapa na sisi kulana meno. Lazima si Babembe ndo tukue barais. Bamushi nabo se si Bamushi ndo ifo tukue na barais. Baituri nabo se ifo se Baituri tu ndo kwa capitale itekala wapi? Goma, Bukavu, Bunia, wapi? Kindu ama wapi? Donc bado tu itakuwa ni shida kubwa. Unaona hivi nchi iko naenda kujiorganiser, ndo nafasi ambayo tulitakiwa kuweza kuimarisha misingi ya pamoja, tuungane kwa pamoja, tupigane kwa pamoja ili kuimarisha nchi hii isitetereke kama ilivyokuwa hapo awali. Sudanisation ya Hippolyte Kanambe haina sens, na ningetaka yeyote mwenye atakuwa anautiliser hii neno sudanisation asome historia ya Sudan vizuri, akielewa afu afanye comparison na Congo, atakuta kuko écart moja ya mrefu kwamba hatuwezi fikia hata kule.
Unaona? Hatufikia hata kule. Kongo tuko na plus ya 445 tribus. Na sisi wote hapa hatujawahi kupigana seme guerre ethnique. Hatujawahi. Mais Sudani ndio yabo vile. Makabila Sudani ndio ziko zinapigana vita, kabila fulani na kabila fulani. Mais sisi Kongo hatupiganaki kabila na kabila. Nous sommes des frères. Unaona? Kwa hiyo waache kutudanganya, waache kutuingiza muma vitu yao venye havina sense, havina kichwa wala miguu. Sisi tunajua kitu tunafanya ni kutafuta ulaji, watoto waweze kupata misosi, masomo wasome, na mambo mengine iendelee. Manufaa ya taifa ndio kitu muhimu ambacho tuko tunakipigania. Aya, nikisema kuhusiana na alichokifanya Paul Kagame Rwanda ni kitendo cha udhalilishaji. Kagame amewadhalilisha watumishi wa umma, sio watumishi wake, ni watumishi wa umma, ni wafanyakazi wa Wanyarwanda. Sawa? Hawako watumishi wa Kagame, hapana, ni watumishi wa Wanyarwanda. Lakini ona iko nafika Musal, iko naongea na viongozi mbalimbali. Ondiriki anaongea na mke wake Janet, Ondiriki anaongea na mtoto wake Yan, Ondiriki anaongea na vijana wamoja hivi wa mtaani ambao they don't have manners. Huko unaona parole za Kagame. I'm talking, you are sleeping. Get up, get up, get up. Mimi naongea mwe mnalala. Aya, simameni. Kwenye usikii Kinyarwanda. So hii hapa kisi kuna niko naambia. Nyinyi mko watu aina gani? Yaani sielewi hata vitu wenye mko mnafanya. Mko mnafanya nini? Eh? Kama unaona kwamba hautaweza kuendelea kufanya kazi, toka uende. Hii ina maana gani? Watu wanachoka uongozi wake. Rwanda, logique ya Rwanda kila siku ya kujigeuza geuza hivi, watu wanachoka. Kwa hiyo kila akishafika yeye ni Tshisekedi tu, Tshisekedi, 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 Tshisekedi. Sasa watu washakuwa na ile kwamba ataongea tu vya nani vya Kongo. Sawa? Ile tu watu wanambude sasa, wanaanza kujilalia zao musali. Sasa iko naongea, anaona watu hawamchekei, hawampigii makofi, ndio wanachukia sasa. Ndio hii yote yenye unaona hapa, anaanza kuwafokea watumishi wa umma, watu ambao mle ndani kuna watu wanamzidi umri, watu wanamzidi elimu, watu wanamzidi mambo mengi tu. Iko na watraite comme ba bébé. Hii ni honte sana kwa serikali ya Kigali, ni honte sana kwa serikali ya Rwanda, na usi ni hole kwa viongozi mbalimbali nchini Rwanda ambao wako wana soutenir Kagame. Kagame anakwenda kuishiwa, hana tena, hana jipya. Ile notoriété yake mu Kigali, mu Rwanda inaenda inapotea. Umaarufu ambao alikuwa nao Rwanda, Kigali, unapotea. Heshima alikuwa nayo Rwanda hana. Sasa hivi Kagame anaogopwa tu na Wanyarwanda, lakini hawamheshimu tena. Unaona? Hakuna mwenye anamheshimu tena Kagame mu Rwanda isipokuwa tu ni woga dhidi yake. Hautasema, hautatoa nani maoni ambayo ni tofauti na yeye, lazima ufuate kile ambacho yeye anakitaka, ndio wote wanafanya. Lakini wakisema kwamba kila Mnyarwanda sasa hivi awe huru kusema anachofeel, ndio utagundua kwamba 90% ya Wanyarwanda hawako tena na Kagame. Un père de famille uko na mzazi tena mwiki kao, waziri mkuu iko ndani, waziri mkuu chef wa gouvernement iko ndani, prime minister, muko viongozi mbalimbali.
Aiwa. Ndio gisi mlitaka kuwa manguruwe za Kagame. Aya. Tuishie kwanza hapo kwa siku hii ya leo. Tuishie hapo kwa leo. Mengine tutakutanana majira ya saa 9 pamoja na saa 12 kwa matangazo yetu ya jioni kupitia Baraka1 TV. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao mko mnatusikiliza, na pia nishukuru kwa kusema umoja ndio nguvu, na kuendelea kusubscribe na kushare kwa Baraka1 TV ni kitu pekee ambacho kinazidi kutuimarisha, ya kwa sababu bila nyinyi kushare, kusubscribe tutaendelea kuwa pale pale, lakini mnapokuwa mna share na kusubscribe Baraka1 TV na kucomment vile vile, kwa sababu kuna yale ambayo tunatakiwa kujifunza pia kutoka kwenu. Of course binadamu iko appelé kuévoluer, na kuna vitu ambavyo vingi nyinyi mnavijua, mnaweza pia mkachangia na Baraka1 TV kwa ajili ya kufaire kuiavancer Baraka1 TV. Tukutane majira ya saa 9.